Ambacho ulikuja nacho na kutushangaza wengi Ambokile ni suala la kuingia kuanza kutafakari vyeti na sifa za kocha wa Azam.
Ndio, ndio.
Ehe, bwana Rachidi Tausi.
Rashidi, sio Rashidi, Rashidi huyu kocha anaitwa.
Yeye ni Rashidi kumbe.
Huyu ni Rashidi.
Rashidi. Hii si kwetu huku bwana Rashidi. Rashidi huyu bwana.
Wameandika Kifaransa lakini huyu Rashidi.
Ni Chidi kabisa.
Thabiti Zakaria Zaka za kazi, vipi kuhusiana na ujio wa kocha? Kwa nini hasa mmemchagua Rashid kuwa kocha wenu mpya? Na tunahoji hajafundisha miaka 5 licha ya kwamba shirikisho na bodi ya ligi walitoa maelekezo mwalimu anayeajiriwa kwenye vilabu vyetu vya ligi kuu au amefundisha ndani ya miaka 2. Nyinyi hamkuona tangazo hilo? Tuanze na kwa nini kocha huyu?
Vitu vingi sana. Elimu yake, mafanikio yake, uzoefu wake, hivi vyote ndio vimetuchagiza kumpa nafasi yeye ya kutulia mbele.
Kuna kwenye record anaonekana hajahudumu kama miaka kadhaa zaidi ya mitatu. Sasa kuna hii kanuni mpya ya bodi ya ligi inaeleza kwamba kocha atakayekuja au amefanya kazi takriban miaka isiyopungua miwili. Hili mmelitazama na ufafanuzi wake ukoje, au kuna rekodi ambazo ziko sahihi zaidi nyie mnazo?
Ya, ni kweli, lakini amepitishwa na shirikisho la soka Tanzania, sababu kabla hajaajiriwa vyake na kila kitu na yake ilipelekwa ikapitishwa. So hiyo mimi siwezi kusema sana kwa sababu sio mtaalamu wa kanuni za bodi ya ligi, kujua ni kwamba amepitishwa, lakini hakuhudumu miaka miwili, sio kwa sababu alikaa nyumbani, alikuwa anasoma. Kwa hiyo nadhani hata wao wamefika hilo kwamba kwenye kuongeza elimu kunaweza kuwa hakuna pingamizi.
Okay, maandalizi ya Azam yakoje kuelekea kwenye michezo yake mingine inayofuata?
Ndio haya, kama anakuja mwalimu mpya ndio maandalizi yenyewe haya, kwa sababu tulikuwa hatuna mwalimu, mwalimu mpya aanze kazi ndio maandalizi, lakini kuanza kazi na yeye mwalimu mpya tunategemea mpaka atakapopata vibali vya serikali vya kufanya kazi, so tunasubiri hivyo ili aanze rasmi. Kwa sasa timu iko chini ya makocha ya vijana na wanaendelea vizuri.
Sawa, ni Thabiti Zakaria Zaka za kazi, afisa habari wa Azam FC akituweka wazi. Ni kweli bwana, miaka takriban 3 hadi 4 mwalimu wetu Rashid hajafanya kazi, ila kaja Tanzania kufanya kazi.
Yeah. Ndio. Ndio. Hajafanya kazi.
Sasa ndugu yangu Zuberi George,
Ni kosa kisheria.
Uwezo wa kocha ni ubora wa kufanya kazi, sio kukaa nje bila kazi. Kwa sababu mtu utafanya kazi ukiwa unaifanya kazi, lakini unapokuwa nje bila kazi hatuwezi kuhesabu kama umefanya kazi. Nini maana yake? Mimi Rashid muhesabu ufanisi wake akiwa na Azam, wala sio muda ambao alikuwa anakaa, sio kocha, kwa sababu yeye ni mwalimu na ubora wake pale anapofundisha, sio kukaa nje ya kazi. Na kwa mfano, wako makocha wana kazi kila siku na timu zao ndio za mwisho kila msimu. Sasa tutahesabu ubora wa kocha vile amefanya kazi kwa ubora, sio kipindi ambacho alikuwa hana kazi. Na wewe unajua kuna makocha wameweza kufanya kazi hawana muda mrefu sana, lakini wana mafanikio kuliko makocha ambao walikaa muda mrefu bila kupata mafanikio. Mfano Xabi Alonso kuwa head coach wa timu ndio yuko na Bayer Leverkusen, tunaona anachokifanya. Kwa Rashidi mimi hata kama alifanya kazi miaka 5 iliyopita hapo katikati kwa na shughuli zake zingine, mimi nitampima tu atakapoanza ufanisi wake ndani ya Azam, zaidi ya kumtathmini kwamba kakaa nje bila kazi, kwa sababu yeye kazi yake akiwa anaifanya ndio tutajua anafanyaje kazi kuliko kumwambia hajafanya kazi muda mrefu. Ndicho ambacho nakitazama kwa Rashid. Kwa ubora wa kocha mimi naangalia ni pindi anapofanya kazi, sio muda aliokaa bila kazi.
Ibrahim Masudi Maestro, kwenye hili kanuni za bodi ya ligi zimetueleza vizuri tu kwamba mwalimu anayeajiriwa kwenye vilabu vya ligi kuu au amefanya kazi ndani ya miaka 2. Kocha mpya wa Azam hajafanya kazi kwenye hiyo miaka. Azam wanapingana sasa na kanuni au kile ambacho amekieleza Zaka kwa sababu alikuwa anasoma, na hiyo inasoma yawezekana ni sababu tu, lakini wao wanajua ukweli.
Me I can't say kwamba Azam wanapingana na kanuni moja. Kwa nini sisemi?
Ndio.
Sisemi kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanahusika na kanuni ni vilabu. Azam wako responsible kwenye issue ya kanuni. Sio? Wakati kanuni zinakuwa za msimu za kwenda kufanywa amendment kila msimu, kwamba tunajua kuna 1 2 3 hii lazima ibadilike, club zote zinakuwepo. So I believe Azam is there kwenye issue ya kujua taratibu na kanuni.
Ndio.
Kwa nini sisemi siwezi sipingani nao? Yaani kwamba eti napingana nao ni kwa sababu kwamba wao wanafahamu utaratibu, kanuni na taratibu zinasemaje kuhusiana na hawa walimu.
Kanuni zinasemaje?
Zuberi kwa zungumzia kuhusiana tu na issue ya ufanisi kwa mwalimu kwenye ufanisi, Either amekaa miaka mingapi, either ndio kwanza mpya, ufanisi wake ndio utamtengenezea mazingira ya kuheshimika na kufanya kazi ambayo imetukuka. Right?
Kabisa.
Taratibu zote zipo. Kwa mfano, kuna issue ambazo ukiacha hizo kanuni ambazo zinasema kuhusu kufanya kazi, kuna watu wanapaswa kwenda refresher course hizo, sijui nini, vitu kama hivyo. Sio, umeelewa? Kuna watu hawajaenda. Kuna watu wanatakiwa kuwa na leseni za vibali vya kufanyia kazi kama walimu. Federation imeweka taratibu, kila mwalimu lazima alipiwe kibali. Anasema ile leseni ya federation.
Tunao walimu kama hao kwenye ligi yetu?
Asilimia kubwa wapo ambao hawajapata hivyo vibali.
Sasa mbona wanafanya kazi maestro?
Sasa unajua, shida ambayo naiona ni kuwasilisha utaratibu ambao unatakiwa kwenye federation. For instance, hivi unajua kila klabu inatakiwa kuwasilisha structure yake, structure zake za timu. Utendaji timu, utendaji ni structure za kiutendaji za timu kabla ligi haijaanza. Sio?
Ndio.
Sasa kama kanuni zipo, utaratibu unasema hivyo na timu hazifuati utaratibu, kutaweza kuwa hakuna ligi. Kwa hiyo kwa vyovyote naona kama federation pia inaengaenga hizi taratibu, taarifa ikiendelea kukumbusha, jamani tukumbushane 1 2 3. Unaweza kujiuliza swali, kwa nini mpaka imefika hawa wanaruhusiwa kuwepo, hawana structure, walimu wao hawako qualify. Kwa mfano sasa hivi yani kuna baadhi ya walimu ambao wanaonekana kabisa not allowed, hawako qualify.
White maestro.
Unaona? Mfano kocha wa Simba msaidizi.
Kocha msaidizi wa Simba
anaitwa nani yule? Darian Wilken Sio, anaonekana not allowed, yani haqualify.
kutokea South Africa. Haqualify kwa kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Atupishe kwenye benchi.
Sio, umeelewa? Makocha waliopita wa Azam, anayezungumzwa ni Khalifa Abubakar.
Yule kocha magolikipa yule Msenegali mrefu yule.
Nadhani goalkeeping coach. Yeah, pia naona kaya nimeona pia katika orodha pia naye hahusiki. Goalkeeping coach wa KMC Mbaraka Suleiman Seif nadhani pia naye sijamuona, namuona pia qualify.
Hana
Kuna mtu anaitwa Vladimir Nyankuru. Sio?
Kocha wa viungo.
Kocha viungo. He is not qualified. Ambacho kimenishangaza zaidi ni kwa kocha kwa mfano wa Singida Black Stars ambaye anatajwa kama kocha msaidizi
Patrick Aussems kwenye makaratasi ya Singida wenyewe.
Yes, head coach anaonekana Dennis Kitambi.
Dennis Kitambi.
Alafu msaidizi anaonekana ni Patrick
Oho!
Patrick Aussems.
Aussems.
Kumekucha.
Sio umeelewa?
Huyu Mdigo ni kocha mkuu?
Mdigo ni nani?
Kitambi.
Kwa maana
Kitambi.
Dennis.
Dennis ndio kocha mkuu pale. Singida Black Stars kwa mujibu.
Ndio kocha mkuu.
Maestro, mbona vitu nyeti kabla utuambie siku nyingi bwana Maestro bwana wewe bwana.
Umeona bwana?
Ndio.
So kwa mujibu wa research yangu.
Ndio.
Sio?
Dunia ina siri sana.
Niendelee au kuna katikati?
Dunia ina siri sana. Yaani nasikitika sana maestro. Acha ubaki utaendelea.
Unaendelea. Kuna sehemu unaendelea.
Kuna sehemu na kitu. Patrick Aussems msaidizi vipi?
Walete.
Kwa maanisha nini sasa story yako?
Anakusudia kusema
Namkaribisha kiungo mkongwe Ibrahim Maestro.
Umeanzia mbali sana.
Fundi ya kabumbu. Hebu tuambie bwana makocha hawa bwana ambao wana sifa hawa bwana.
Awalete.
Walete hapo. Ulikuwa umeshaka kwa uchebe.
Kwa hiyo pale. Sehemu ambayo nilishtuka ni pale.
Kwa nilishtuka mimi pale.
Nilishtuka kwamba mwalimu anatoka nje ya nchi.
Ndio.
Kanuni zinafahamika, alafu hata kwenye nafasi ya usaidizi anakuwa yani is not allowed. He is not qualified and he is not allowed. Sio?
Yani anakuja vigezo
Tunakuelewa.
Ukiangalia yeye ana UEFA A. Hivyo unasema okay, ina maana amekosa, sio pro.
Sio pro. Ambao yes, ambayo
sio pro license.
Sio, umeelewa?
ukitafuta equivalent to A, diploma A ya CAF, yes, ambayo ndio inakutaka ukae kwenye bench la ufundi kama head coach.
A ya CAF kama head coach.
Yes.
Ambayo imeona amewekwa kama msaidizi afu anasema imeandikwa is not allowed. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaona ajabu. Lakini ukiendelea ukienda kwa vyovyote, ukiingia katika viwanja vya mazoezi. Na kuna interview moja uliyofanya na Kitambi, akasema kwa anasubiri head coach aje.
Yeah. Head coach ndo aseme bwana.
So means head coach ni nani? Ni Patrick Aussems.
Patrick Aussems.
Patrick Aussems
Umeelewa? Kwa hiyo he is not allowed na he is not qualified. Unaweza kuona ajabu. Sio, umeelewa? Nikaenda mbele zaidi kuangalia, ukiacha wao, wako makocha ambao wanahitaji, yani not allowed kwa sababu hawako na leseni ya federation. Hawa wanatakiwa kulipiwa. Yani wao kilichopo ni kulipiwa.
ni kulipiwa zao.
Kwa mfano kina Francis Kimanzi Tabora, Yusuf Chippo, Khalfan Bonde, hawa wanatakiwa kulipiwa, sio? Lakini nadhani pia Coastal Union, sidhani kama lile benchi bado lipo.
Coastal Union sasa hivi halipo tena.
David Ouma Ngawina, Mansur Alawi Mansur Alawi Chini ya nani?
Yuko chini Lazaro. Lazaro.
Joseph Lazaro.
Lazaro.
Joseph Lazaro. Hao wengine wote ina maana wao wana shida na leseni. Makocha Kagera Sugar the same pia leseni.
Na ni swala la leseni
Fountain Gate wote nadhani leseni. Alafu Tanzania Prisons makocha wote wako nadhani issue ni leseni ya TFF, lakini kasoro Lugano. Kuna mtu anaitwa Lugano, fitness coach.
Wa Tanzania Prisons.
Yes.
wa Tanzania Prisons.
Yeah.
Yeah, he's not qualified kabisa.
Lugano nani?
Alafu
Lugano Mwangama au Lugano nani?
Lugano nani? Maestro tuambie.
Sio Lugano Israel Mwakeja.
Ndio tuambie hapo maestro.
bana.
Lugano anafundisha Msasani pale.
Maana naye kocha naye Lugano.
Manake Lugano gani? Na Lugano Mwangama rasmi wangu.
Mwana bana. Ajabu yeah. Kingine ambacho kimeendelea pia kunishangaza, kwa mfano Pamba Jiji, not allowed, not qualified.
Ndio.
Goran Kupnovic.
No. Sasa hizi timu zinafanya
Goran ni head coach, ana UEFA diploma na CAF A refresher. Umeelewa hayo?
Yes.
Manake huyu ana sifa huyo Goran.
Ana UEFA diploma,
No, yes.
Yeah.
sio diploma, ana UEFA diploma na CAF refresher.
Diploma. Refresher.
Refresher.
Refresher course ni hizi course za makocha ambao wako kwenye industry wanakwenda kurefresh, ambao mara nyingi sana, yes, double.
Mfano Dabo alivyokwenda juzi.
Kuhuisha leseni zao.
Yes, sasa yes. Hii juzi Kapnovic alikuwepo kule Tanga.
Alikuwepo Tanga.
Kwenye level ya wale wa A.
Ah, okay.
Kwa maana kuuisha kama anavyosema Mkalaboko, lakini tafsiri yake ni kuupiga msasa.
Kuhuisha. Ndio
Kupiga msasa.
Yes.
kuhuisha.
Kwa hiyo na pale huwa pia wana ku award certificate. Kwa hiyo ndio inayotumika hapo kwa mujibu wa maelezo hayo.
Kwa hiyo naye hako na yani ameandikwa kabisa huyu hana vigezo.
Vigezo manake. Hakuna vigezo. Hana vigezo.
Ina maana yeye ana UEFA diploma.
Diploma B ya UEFA.
Diploma.
Sio pro.
Diploma B.
Ana pro.
Hana pro.
Umeelewa? Na ile CAF hana.
Yes.
Kwa hiyo maana naye haqualify huyu kocha wa Pamba.
Qualify.
Sasa hawa makocha kwa mfano kama namna hii wametoka katika nchi zao. Kwa mfano huyu anatoka mbali, anatoka Serbia.
Serbia au Semsa anatoka Ubelgiji.
Sio? Ubelgiji. Kama klabu inakwenda katika vikao ambavyo vinahusisha wanasema amendment ya kanuni za ligi na unapewa kila kitu, leta structure, kocha anatakiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Responsibility inabaki kwa nani? Kwenye federation ama inabaki kwenye club, level ya club?
Viongozi wa club.
Viongozi wa club.
Yes.
Viongozi wa club, lakini pia federation inaonekana na yenyewe katika usimamizi, kwa sababu kama viongozi
Always viongozi wa club. Usimamizi ndio huu inakwambia wewe you are not allowed.
nasema yani federation wanayo sababu na viongozi wa vilabu wana shida, kwa sababu tumekaa kanuni zinataka tuwe na coach mwenye sifa hizi, sisi tunaleta coach hana sifa hizo.
Wewe husiki. Hana sifa. Umeona bana? Sasa kuna haja kulaumiwa shirikisho.
Shirikisho hapo sio sana, lakini hapa kuna haja.
Sio sana tu.
Shirikisho hawapo.
Wanahusika.
Shirikisho.
Issue za amendment, issue za kanuni na utaratibu vinawekwa pamoja.
Shirikisho hapo kwa mbali.
Tunapitisha, ndio tunapitisha. Vilabu vyote 16 vya ligi. Tunapitisha, tunapitisha hiki. Unatoka unaambiwa leta structure, sio leta nini, leta nini. Wewe huleti.
Sawa, mimi nirudi Abisai kwenye swala la kocha wa Azam. Mimi bado niko naye huyu. Hajafundisha ndani ya miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Kanuni hazitaki hiko kitu. Ukichimba zaidi CV yake na profile yake, anaonekana ni mfanyabiashara wa Dubai na kaskazini mwa Afrika. Lakini vile vile ni mtu wa charity. Yaani muda mwingi huo wote ambao hakufundisha alikuwa anafanya issue za kibiashara zake.
Hiyo sasa hiyo ni Google sasa hii.
Hiyo ni Google sasa, kwa mujibu wa Google.
Yani manake ana shughuli zake nje ya mpira zingine za kibinafsi.
Kwa maana
Kwani shughuli nje ya mpira hazikatali?
Haziruhusiwi?
Haziruhusiwi.
Rashidi ambaye tunamzungumzia.
Rashidi, huyu ni Rashidi.
Ambaye tunamzungumzia. Sawa. Wewe unasemaje Abisai kwenye hili?
Kwanza kuna kanuni kweli inayosema hivyo kwamba kanuni mpya, kocha ambaye atasajiliwa awe ametumia, yani asikae miaka, asiwe amekaa miaka miwili bila kuwa active. Sasa Rachid Taoussi yeye kweli hajafundisha muda. Rekodi zake zinaonyesha 2019.
Ndio mara ya mwisho.
Olympique de Khouribga ndio timu ambayo alikuwepo.
Yeah. Ni Algeria au Morocco? Ya Morocco de Khouribga ya Olympic.
Hii ni ya Morocco. Hii ni ya Morocco. OCK yenyewe kwa kifupi wanaita hivyo. Sasa tukabishe hodi ya Azam. Yale kwa tunajadili viongozi mmemsajili coach. Mnajua kuna mabadiliko ya kanuni. Huyu coach hajakuwa active zaidi ya miaka miwili. Nini kimetokea? Azam amesema huyu coach alikuwa anasoma mambo ya coach pia. Moja. Pili, TFF imempa kibali cha kufanya kazi Tanzania.
Sasa kibali ndo mabusara busara haya.
Inawezekana kwa ile hoja kwamba alikuwa anasomea ukochi.
Kwenye level ina maana ana level ya pro.
Yeah.
Huyu kwa sababu Afrika ni lazima awe
Huyu ni hapa hapa, hana ile
Ana CAF.
ya CAF diploma
hana ile
Diploma A ya CAF ambayo ina ni equivalent na
A ambayo ya CAF ambayo
UEFA Pro
hapana.
No, haina equivalent.
Yes, kwa sababu anatoka bara husika.
Anatoka bara la husika ya.
Yes, under
Anasoma kwenye mitaala yetu hii.
kwenye mitaala yetu. Ile ni kwa ajili ya makocha ambao ni wa kigeni wanaotoka nje ya Afrika.
wa kigeni.
Kwa sababu wao ndio wanakuja na leseni UEFA Pro, UEFA license.
So this kanuni ambayo inahusika kwamba hujafanya kazi kwenye kipindi cha miaka mitatu, minne, tano.
Ndio, miaka 3.
Hii kwa kocha wa kigeni.
Kwa kocha wa kigeni.
Wa kocha wa kigeni.
Wa kigeni. Sio wa bara hili, sio?
Sasa si mgeni anatoka Morocco.
Yes, mwenyeji wa bara hili.
Kwa mfano kocha wa Kitanzania ambaye hajafanya kazi kwenye kipindi cha miaka miwili atapata nafasi.
Kanuni imesema iko free. Kanuni imelenga wa kigeni.
Wa kigeni. Kwa maana yake huyu
Kwa maana yake wazawa waguswi. Yaani Zidane si ana timu sasa hivi, Zinedine Zidane Yazid. Akija hapa Tanzania hawezi kufundisha klabu yoyote.
Labda kama na maelezo kama ya Rashid.
sasa wa kigeni nataka kujua kuna territorial jurisdiction kwamba ni nje ya Tanzania ama nje ya Afrika.
Nje ndo ina maana hiyo ndo nje ya Tanzania.
Kama nje ya Afrika labda.
Si ndio kina mfano
Mimi
Au sema nje ya Afrika.
au Sims, lakini alikuwa na team before.
Before.
Yaani siku miaka hii miwili au Sims kafundisha Leopards.
Leopards ile ya South Africa.
Tunataka tujue sasa kwa huyo tumesema sikakaa nje miaka 5. Yeye hii kanuni inayosema kocha wa nje inasema nje ya bara la Afrika ama nje ya Tanzania?
Hapana.
Inazungumzia kocha wa nje.
Inasema nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Yeah.
Yes.
Na yeye huyu hajafanya kazi miaka 5.
5.
Na TFF imempa kibali.
Eti.
Watatueleza labda kwa wamekitoka vigezo gani.
Au ndio ile uko unasema ni rafiki yake tajiri wamekutana.
Is it?
Inaweza kuwa ni hoja nyingine, lakini kibali kapewa.
No. Maybe federation haijatoa kibali.
Zaka Kakiri.
Azaka amesema, amethibitisha.
Imethibitisha kwamba federation imetoa kibali.
Hapa ni Oscar Mirambo tu ambaye ndo hatujampata. Tukimpata Bisai atatulia, wewe tulia.
Tupate Oscar atatueleza.
Sawa.
Zaka tayari bwana
Za huko unarudi sana, tunarudi.
Ya bodi ya ligi ambayo ifanywa marekebisho kuhusu kocha ni kanuni ya 31 kipengele cha kwanza nukta 18 kinasema kama ifuatavyo. Timu kipengele cha 6 kinasema kocha wa timu ya ligi kuu kutoka nje ya Tanzania, nje ni lazima awe amefundisha klabu ya ligi kuu au timu ya taifa katika nchi yoyote au ndani ya kipindi cha miaka 2 iliyopita.
Ya Tanzania. Basi shughuli yake imeishia hapo.
Sasa huyu alikuwa national team, lakini pia ndani ya miaka 2 alikuwa amepita.
Hakuwa na timu.
Kwa hiyo hoja ya Zaka ilikuwa kwa sababu alikuwa anasomea masuala ya coaching.
Da.
Inawezekana hiyo ndio ilikuwa favor yake, ndio maana akawa amepewa leseni na TFF. Kwa hiyo huyu coach Azam wamemleta, TFF imembariki, imempa leseni. Kwa hiyo hana makando kando. Kwa mujibu wa wenye mpira sasa.
Kwa mujibu wake. Sasa TD Oscar Mirambo akishapokea akaungana na sisi atatuambia kile ambacho kinaendelea, na ninadhani yuko na timu ya taifa kule Ivory Coast.
Yeah.
Ndio maana mawasiliano yamekuwa duni kidogo, lakini atatuambia mbivu na mbichi. Maana ye taarifa zinaelezwa na Patrick Aussems ndo kutikavu pia. Ni kocha msaidizi, si kocha mkuu.
Lakini mimi nilikuwa naomba kama dakika moja nitoe mtazamo kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa Azam.
Lakini mbona anatambulishwa kama
Nimeona CV yake ni kocha ambaye amepita klabu nyingi sana na hata level ya timu za taifa Morocco akiwa msaidizi amekaa almost miaka 5 na timu za taifa ya Morocco za vijana. Nimemuona ni kocha ambaye alikuwa kwenye piki muda mrefu sana. Muda mrefu. Mara ya mwisho kupata taji 2012 mpaka leo 2014.
Kwani kosa ilikuwa kwenye piki?
Sio kosa. Mimi nimeona amefanikiwa muda mrefu sana. Na sikumuona kwenye level ya ushindani tena, kwa sababu hata kingine kinachonipa mashaka ni muda wake anaokaa kwenye club.
Wewe unahisi kasahau kufundisha?
Mwaka mmoja, mwaka mmoja, miezi kadhaa, miezi 6, mwaka mmoja, mwaka mmoja. Ndoa timu ya Master ambayo alikaa miaka 2 na akaipa ubingwa wa kombe la shirikisho 2011 na CAF Super Cup. Kwa hiyo mimi nina mashaka na performance yake kwenye klabu ya Azam.
Teacher unasemaje?
Kinyume na hapo, atakuwa na ni proof tofauti.
Kwani performance ya kocha ni ipi? Hebu Tigana tusaidie hapa. Uwe na mashaka na performance ya kocha.
Na kwanza pia alikuwa kai kwenye timu muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu alikuwa na risk team, mazingira ya timu, anapita na muda mfupi anatoka, anaingia hapa, anatoka, anatoka. Kwa hiyo mpaka 2019 mpaka leo Azam, kigezo ambacho nimekisikia kimoja wapo ni mtu ambaye alikuwa anamtumia kama mshauri wakiwa wanataka baadhi ya wachezaji kwenye ukanda ule na technical touch ndio alikuwa wanakutana na Tausi. Kwa hiyo kwenye muda ambao alikuwa na uhitaji kocha akawa ameomba.
Excuse me. Wachezaji kutoka kanda gani?
Kaskazini.
Huko walikuwa wanaulizia maeneo ya Morocco na kwingine.
Kwani Azam washapata mchezaji kutoka ukanda
Walikuwa wanamhusisha.
Which player ambaye anatoka kaskazini?
ule? Sidhani kama Azam.
Kumuuliza, sijasema umemsajili.
Au labda wa wachezaji.
Azam walikuwa wanamuulizia coach. Baadhi ya wachezaji walikuwa wanawataka kutoka hilo. Yeye alikuwa anawapa maelezo, ana maelezo.
Sila ametokea kaskazini mwa Afrika.
Sila si Mgambia?
Nazungumzia alikocheza. Si alicheza Morocco.
Morocco, yes. Kwa hiyo kwenye kumuuliza, sijajua hapo hamaki ilikuwa nini.
Yes.
Umeongea vizuri, manake kuna maana kwamba wachezaji wote ambao walikuwa kucheza ukanda ule, hata kama sio wa ukanda ule, alikuwa anatumia nafasi kwa uchambuzi.
Yes, Azam walikuwa wanampigia, wanamuuliza bwana, tumeona mchezaji anaitwa Mkalaboko hapo.
Vipi?
Vipi? Wewe 1 2 3, technical vipi? Anatoa papa. Ni mtu ambaye alikuwa anashirikiana nao.
Tafsiri yake ni familia, kumbe muda mrefu yule bwana.
Yes. Lakini kwenye issue ya performance ya hivi karibuni miaka hii mitano nimeshtuka kusema kweli. Kwa mahitaji ambayo nayaona na mashaka.
Mpo na umeshtuka hii?
Ya, kwa mahitaji ya Azam ya sasa na aina ya club ilikuwa kumpata mtu ambaye yuko current kwenye industry na anawezekana akawa ni mtu ambaye amepata mafanikio siku za nyuma, lakini anaji update mara kwa mara, lakini uhalisia unaupata wapi? Kutoka kwenye kozi zako na kwenye practical. Na maisha ya football ni practical zaidi. Umecheza game hii, ume observe matatizo, umekaa nao. Ndio maana tunasema makocha wana majina mengine matatu. Kocha at the same time ni doctor wa team. Anaona matatizo ya timu, anafanyia diagnosis, afu then anarudi kuyatatua kwa aina ya mazoezi atakayoyaendesha. Lakini kuna muda huyu anageuka psychologist, kwamba kuna matatizo yanatakiwa ujenzi wa kisaikolojia, si ya kiufundi, ni ya kimaongezi zaidi kwa wachezaji. Anataka katika eneo hilo. Sasa ukiniambia mimi nimefanya kwa mara ya mwisho miaka 10 iliyopita, hii changamoto zinazojitokeza mara kwa mara zinaenda zinatofautiana kadri ya vipindi. Kwa hiyo ingekuwa vyema labda wangeangalia current coach ambaye yuko kwenye industry.
Okay.
Yeah.
Na hii inawezekana pia kwa sababu kuna moja ya timu, hata hiyo kanuni mpaka kujengwa hiyo kanuni kutungwa imetokana na udhaifu mkubwa uliowahi kutokea.
Yeah.
Yeah.
Kakaangu hapa kiungo mkongwe atakuwa anamkumbuka Popadic.
Dragan Popadic.
Yes, alifundisha Simba Sports miaka mingi iliyopita. Alikuja kurudi miaka hii ya karibuni.
Dragan Popadic no 1990, 93, 94, 94, 94.
4 kina Nteze, yes, kina Nteze John ndo kwenye piki yao. Umenielewa? Alikuja kurudi tena kina Mustafa Hoza, alikuja kurudi tena 2018 19, kama 18 7 18 hivi akiwa na Singida.
Yes.
Yani muda wake sasa, na hata alipo submit vyeti vyake ndio vilioenda kuzindua hili kwamba ni mtu aliyotengeneza jina lake miaka mingi.
Kwa hiyo ni short hii sasa hii.
Na kama mfano mwingine hiyo hiyo Singida, umetaja Singida nimekumbuka.
Wakati wa mfano unaangalia na katikati kwa sababu mfano tutarudi baadaye
Mfano mwingine katikati.
Sawa, hizo sekunde zinatoka.
kidogo.
Hans van der Pluijm pia.
Yes, of course Hans van der Pluijm.
Na mimi nilikuwa na wazo kwa Azam.